Sasa hapo kidogo mimi hapo tutatofautiana.
Haina shida.
Mimi kwangu Feisal sio namba 10 bora zaidi kuwahi kucheza kwenye ligi yetu, ila
Sijasema kuwahi kucheza.
Sio kwa sasa.
Mimi niliowashuhudia. Na kwa sasa, yes,
uliowashuhudia.
Eh,
niliowashuhudia.
Basi niseme hivi.
Yes. Sio kasema kuwahi kutokea. Mimi wengine sijawahi kuwaona.
Sawa.
Mimi niliyemuona.
Okay, sawa. Uliyemuona.
Yes.
Manake kwa uliowaona tuzungumze kuanzia 2010 kuja mpaka 2024.
mjadala utakuwa mzito naona.
Si ndio eh? Na no, sasa tukisema wa muda wote maana tunazungumza kina Boban huko, tuachane na huko nyuma.
Ah, tutakuwa tunawakosea kwanza.
Tuje 2000 kwa sababu 2010 wote hapa tuliopo tumetazama, si?
Mm.
Au Yasini hujaanza 2010 hujatazama?
Angalia mpira toka 2005.
Sawa. Basi tuanzie 2010.
Basi Alex atupe sifa za Feisal.
Atatupa.
Tuanzie tu hapa kuja juu. Mimi kwangu Feisal sio namba 10 ambaye ni bora zaidi kwa sasa. Lakini ni namba 10 ambaye ni risk taker mzuri kuliko namba 10 mwingine yoyote kwa sasa.
Sasa ndio maana ya ubora wake ndio maana na sifa za kipekee. Yes, yani sifa za kipekee. Unajua mmetaja sifa nyingi hapo, lakini Feisal ana sifa za kipekee.
Na upekee wa Feisal ni risk taker. Yaani kwamba anaweza kushuti sehemu ambayo hukutegemea kama atashuti.
Mm.
Hiyo ndio sifa yake kubwa. Na ndio kitu ambacho kinamtofautisha sasa na viungo wengine. Kiungo mwingine ambaye anathubutu kushuti eneo lolote ni Stephane Aziz Ki.
Kabisa kabisa.
Lakini kwenye makadirio ya mashuti bado Feisal ni the best kwenye makadirio ya mashuti, kwamba hapa ni shuti au nifanyeje, yale makadirio sasa ya kukadiria mpira uende kwenye engo fulani.
Shooting accuracy. Yes. Goli.
Kawazidi.
Feisal kawazidi viungo wote namba 10 kwa sasa hivi.
Sure.
Lakini ukizungumza sanaa ya uchezaji ya mchezaji ambaye ni kiungo namba 10, kuna Clatous Chota Chama na daraja lake. Yaani ni mtu ambaye yeye kwake mpira tu, yani sio tu nini.
Tutakuja hapo. Huyo ni wa mwisho, nimemweka wa mwisho kabisa. Tutakuja hapo.
Umeweka mwisho.
Yes, mzungumzie tu Feisal.
Yes, kwa hiyo kwangu Feisal sio namba 10 bora kwa sasa, lakini ni mtu ambaye ni risk taker mzuri kwa sasa. Hana tofauti na watu kama kina Frank Lampard. Yaani sio lazima aingie kwenye 18 yako ndo afanye maajabu. Anaweza kufanya maajabu hata akiwa nje ya 18 yako. Maanake yeye atakachokiangalia ni kumuona goli, kumtazama golikipa alivyo na kumkadiria na kukadiria shuti lake. Speed ya shuti lake ni kubwa kuliko hata movement ya golikipa kwenda kucheza, na ndio maana mara nyingi magoli yake mengi atashuti nje ya 18 kwa sababu anajiamini na huwa habahatishi anachokifanya. Yaani ukiona mchezaji anashuti mara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yaani manake na anapata. Manake huyo sio mtu ambaye anafanya kwa bahati mbaya. Yaani anafanya kwa sababu anajua. Msimu wake wa mwisho akiwa na Young Africans, Yanga walikuwa nyuma magoli 2 dhidi ya Azam FC kama unakumbuka. Stephane Aziz Ki ndo alianza kwenye kikosi cha kwanza. Akatolewa akaingia Feisal Salum, alikuja kusawazisha magoli 2. Mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya magoli 2-2.
Ndio anakumbuka alipiga mashuti makali sana mawili.
Mawili.
Mm.
Dimbani. Dimbani.